Naam, ni dakika 90 zimekamilika kwa mchezo uliokuwa unachezwa jijini Mbeya, viwanja vya Sokoine. Mbeya City alikuwa mwenyeji kwa mchezo huu wa ligi kuu. Young Africans Sports Club alikuwa mgeni. Kipindi cha kwanza kimemalizika Mbeya City akiwa anaongoza kwa kila kitu, position, umiliki wa mpira, techniques, alikuwa amewini kila sehemu. Young Africans Sports Club wakafanya mabadiliko machache ambayo yameenda kuzaa matunda na matokeo ya jumla the Young Africans Sports Club 3 Mbeya City 3. Awali ilikuwa inaaminika kwamba Yanga hawawezi kuupanda mlima huu baada ya Mbeya City kuwa mbele kwa magoli 3-0. Hivyo watu wengi waliamini kwamba huu ni mlima kwa Young Africans Sports Club kuupanda. Hatimaye dakika ya 95 the Young Africans Sports Club wanafanikiwa kuandika goli la tatu na kufanya kuondoka na alama moja.